Naibu Rais Rigathi Gachagua alalamika kudunishwa na baadhi ya wabunge serikalini na wandani wa Rais William Ruto wanaotofautiana naye kisera. Kulingana na Bwana Gachagua, hali imekuwa mbaya zaidi kiasi cha kurushiwa maneno mazito. Kwenye mahojiano na runinga ya Citizen mnamo Ijumaa jioni Septemba 20 mwaka 2024, Naibu Rais alitaja kisa ambacho afisa mmoja mkuu serikalini alimtukana katika uwanja wa ndege ambapo hakufichua. Hata hivyo, hakufichua majina ya afisa huyo. Naibu Rais alilalamika hadhi yake ya kudunishwa katika serikali iliyomshiriki kuunda mwaka wa 2022. Alisema Ruto ndiye aliyemwandama na kumwomba awe mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kwa sababu alisimama naye kidete alipokuwa akihangaishwa na serikali ya Jubilee. Alisema Daktari Ruto aliahidi familia yake, mkewe Pastor Dorcas Rigathi na wanawe kwamba hatampitishia madhila aliyopitia endapo angeibuka kidedea katika kinyang'anyiro alichomenyana na kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga. Katika mahojiano ya Ijumaa, Bwana Gachagua alionekana kuwa mwingi wa hasira kufuatia tetesi za kudunishwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Alisema mambo yamezidi unga Rais Ruto akiendelea kusalia kimya licha ya baadhi ya viongozi kumrushia cheche za maneno, kiongozi wa nchi akiwepo. Katika siku za hivi karibuni uhusiano wa Gachagua umeonekana kuwa na doa kiasi cha kukosa kuandamana na rais kwenye hafla ambazo awali walikuwa wakiandamana sako kwa bako. Alidai baada ya handisheki kati ya Rais Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Bwana Raila Odinga, kauli aliyopewa na rais kuhusu ujio wa Odinga serikalini imegeuka kuwa jukwaa la kutaka kumwondoa mamlakani. Hata hivyo, alihoji hilo litatimia endapo bosi wake atapeana mwelekeo wa bunge lipige kura za kukosa imani naye. Bwana Gachagua hakusita kudokeza kwamba ufa upo kati yake na Daktari Ruto. Jumapili iliyopita Septemba 15 mwaka 2024, naibu rais hakuandamana na bosi wake walipozuru Nyeri, eneo ambalo linakisiwa kuwa ngome ya Gachagua. Badala yake naibu rais alihudhuria ibada ya kanisa kaunti ya Kirinyaga. Kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Bwana Kimani Ichung'wah aliandamana Rais Ruto alimtaka kiongozi wa nchi kuwaondoa serikalini baadhi ya viongozi wakuu waliodai wamelemaza jitihada za rais kuhudumia wananchi. Bwana Ichung'wah alitumia jina nyoka akiashiria viongozi hao japo hakuwataja kwa majina yao. Aidha, alimtaka Rais Ruto kuweka ahadi ya maneno yake kwamba hatawahi kumdunisha naibu wake, ahadi alizotoa mwaka 2022 wakati akifanya kampeni kuingia Ikuluni. Daktari Ruto wakati alihudumu kama naibu rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa ni mstaafu alilalamika kutengwa na hata kudunishwa katika serikali aliyosaidia kuunda mwaka 2013 na kuwezesha isalie mamlakani hadi mwaka 2017. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok Simon Mark Media. Ni mimi wenu Simon Mark.